Wengi walishtuka, hawakujua kwa haraka kilichosababisha Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta asite wakati akihutubia wananchi, wageni na viongozi wenzake jijini Dodoma kwenye mazishi ya kitaifa ya hayati John Magufuli. Kumbe alifanya hivyo kupisha wito wa suala ya adhuhuri adhana ambayo ilichukua dakika 1.5. Hili lilidhihirisha utii wa imani.
Na sina shaka nikisema hapa siku ya leo ya kwamba dadangu Samia na sasa rais mwenzangu, barabara umeoneshwa, barabara imefunguliwa, mwito.
Mwananchi Digital imepata fursa ya kukutana na kijana ambaye aliadhini kutaka kufahamu namna alivyojisikia mara baada ya kupata taarifa kwamba alisimamisha shughuli za kitaifa kwa muda.
Kwa kweli nilijisikia furaha kubwa sana, nilijisikia faraja baada ya kusikia kiongozi wa nje ya nchi Uhuru Kenyatta akisimamisha hotuba yake kwa ajili ya kusikiliza adhana ya Mwenyezi Mungu, adhana ambayo inawaita watu kwenda kufanya ibada. Na pia amekuwa na msimamo katika kuitukuza adhana ambayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu ndiyo aliyemshushia fahama ya yeye kujua kwamba ule wakati kuna maneno ambayo ni Mwenyezi Mungu yakitamkwa, basi na yeye akawa amekuwa na msimamo katika kumfanyia adabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mimi nilifarijika sana, maana kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, idha adhana almuadhinu, pindi atakapoadhini yule mwenye kuadhini, fakulu mithla ma yakulu, semeni ambacho anakisema yule muadhini, semeni mfano ambacho anakisema yule mwenye kuadhini. Ili mimi kama mimi binafsi nilikuwa na nia ya kuja kukutana na rais wa nje ambaye ni Uhuru Kenyatta ili nimpongeze kwa msimamo aliokuwa nao katika jambo la kuiheshimu adhana ambayo adhana ni ya Mwenyezi Mungu ikiwaita watu katika kufanya ibada.
Aidha, Sheikh Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Alhaji Mustafa Shaban anasema Rais Uhuru katika kipindi chote ambacho amekuwa akimfuatilia ni mtu mpenda dini.
Uhuru Kenyatta pia ni katika watu wenye kumtanguliza Mungu mbele. Nadhani baada ya kumaliza tu ile adhana yake, mlisikia namna ya makofi ya kumpongeza yalivyokuwa mengi, na watu wa kuashiria kwamba neno la haki, jina la Mungu lilokuwa linatukuzwa, limefanyiwa haki, limetendewa haki na usawa zaidi. Kwa hiyo waliopiga makofi na kushangilia sio Waislamu peke yake, hata Wakristo nao walifurahishwa na kile kitendo, kwa maana tunaamini kwamba viongozi hivi wakifuata taratibu za dini zote katika nchi wanapoishi au wanazoziongoza, wananchi wanafarijika sana. Ile ilikuwa ni faraja kwa wananchi.
Taarifa ya Habel Chidawali imeandaliwa na kusoma kwako nami Jonathan Musa. Hii ni Mwananchi Digital.